Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I say there are two kinds of that prayer.
Nimesema kuna aina mbili ya maombi mazuri, usikengeushwe.
You should be diverted. Praise hallelujah. Two kind of prayer.
Kuna aina mbili ya maombi, maombi mazuri sana.
A very good prayer. First is a prayer that you are instructed
Kwanza ni maombi unayoelekezwa na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. Second, to remember where God took us from.
Pili, kukumbuka alikotutoa Mungu.
You look where you're coming from.
Unaangalia ulikotoka
10 minutes.
dakika 10,
You look the challenge.
alafu unaiangalia tena hiyo changamoto,
You see the hand of God is might upon you more than the challenge that you are seeing at that time.
unauona mkono wa Mungu ni mkubwa sana juu yako kuliko changamoto unayoiona kwa wakati huo.
Kwa sababu hauwezi kujua ukubwa wa mkono wa Mungu juu ya maisha yako kama hujakumbuka alikokutoa. Huwezi. Lazima ukumbuke alipokutoa ndio utajua ukubwa wa mkono wa Mungu uliokuwa juu yako. You will know.
Utajua
There is no way you can acknowledge the presence of the mighty hand of God upon your life.
hawezi kupata uzoefu wa mkono mkuu wa Mungu juu ya maisha yako.
You cannot.
Hawezi.
What he said, Moses,
Musa alisema nini?
if you cannot go with us,
Usipoenda pamoja nasi,
don't take us from this place.
usitutoe mahali hapa.
God is saying, I will go with you and I will give you joy.
Mungu akasema, nitaenda pamoja nanyi nami nitawapa raha.
He said, my presence
Anasema uwepo wangu, uwepo wangu utaenda pamoja nanyi nami nitawapa raha, nitawapa furaha.
will go with you and I will give you less. I will give you joy. Why? Because Moses, he told God, we know where we are coming from.
Kwa sababu Musa alimwambia Mungu, tunajua tulikotoka, tuliona mkono wako mkuu, tuliona nguvu zako kuu kwenye changamoto, kwenye hali mbalimbali, kwenye jangwa, jangwani tulikuona wewe ukitupa mana, tukinywa maji.
We saw your mighty hand. We saw your mighty power in the challenge, in the circumstance, in the wilderness, in the desert. We saw you giving us manna. Drink the water. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He said, the place we are, we have sinned against you.
Mahali tulipo tumekutenda dhambi, lakini Mungu
But God, don't tell us to go without you.
usituambie tuende pasipo wewe.
No, we cannot.
Hatuwezi, kwa sababu tunajua kitu kimoja, pamoja na udhaifu wetu, pamoja na maumivu yetu, pamoja na upumbavu wetu, tunajua kitu kimoja,
Because we know one thing. With our weakness, with our pain, with our foolishness, we know one thing. You are mighty presence.
uwepo wako mkubwa mno ukiwa pamoja nasi katika kiwango hiki,
It will be with us in the same level as you were with us from Egypt.
kama ulivyokuwa pamoja nasi Misri, hatuwezi kuondolewa.
There is no way it can be taken. So Moses refused.
Kwa hiyo Musa alikataa
Moses refused just to go themselves.
kwenda peke yao, akasema hapana, uwepo wako uende pamoja nasi.
They said, no, let your presence go with us. God said, my presence will go with you.
Mungu akasema uwepo wangu utaenda pamoja nanyi.
So sometimes it is very hard to know that there's the presence of God upon your life
Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu sana ujue kuna uwepo wa Mungu kwenye maisha yako
if you don't remember where God took you from.
usipokumbuka alikokutoa Mungu.
You think God is not with you.
Utadhani Mungu hayuko pamoja nawe.
He is not with you.
Hayupo pamoja nawe.
If God was with you, why this?
Kama Mungu angekuwa pamoja nawe, kwa nini hivi?
Why this?
Kwa nini hivi?
If God was with me, why this?
Kama Mungu angekuwa pamoja nami, kwa nini hivi?
If God was with me, why this?
Kwa nini Mungu angekuwa pamoja nami, kwa nini hivi?
If God is available, why this?
Kama Mungu yupo, kwa nini hivi?
Hey, you cannot know.
Na huwezi kujua.
You cannot know.
Hauwezi kujua.
In challenge, you cannot know.
Kwenye changamoto hauwezi kabisa kujua.
Because at that time, challenge has the louder voice.
Kwa sababu kwa wakati huo changamoto ina sauti ya juu zaidi.
Louder voice.
Sauti ya juu zaidi.
But if you remember where God took you from, if you remember what God did in your life, if you remember the way God carried you, if you remember the way God protected you, even the same challenge that you are in, you will see the presence of God physical
Lakini ukikumbuka Mungu amekutoa wapi, ukikumbuka Mungu amefanya nini kwenye maisha yako, ukikumbuka jinsi alivyokubeba Mungu, ukikumbuka jinsi alivyokulinda Mungu, hata changamoto hiyo hiyo ambayo upo, utauona uwepo wa Mungu dhahiri umejaa pale kuliko changamoto yako.
is full more than your challenge. Is available more than your challenge.
Upo pale kuliko changamoto yako.
You will see.
Utaona, utaona,
You will see. You will see it.
utaona.
Kwa sababu kukumbuka Mungu alikokutoa kunafanya uweze kuelewa namna Mungu alivyokuwa upande nini? Upande wako. Au alivyo nini? Upande wako. You took me from far away. You call my name from far away. And you say, I am for you. And you said, I am for you. Praise God, hallelujah. You can see it.
Unaweza kuona sasa.
It took me from far away. You call my name from far away.
Uliniona tokea mbali ukaliniita jina langu.
You call my name from far away.
Ukaliita jina langu tokea mbali.
And you said, I am for you.
Nao ukasema mimi ni kwa ajili yako.
Praise God, hallelujah. So change your prayer.
Kwa hiyo badilisha maombi yako, uwe na muda kutafakari.
Have meditation. The goodness of God is available.
Wema wa Mungu upo, hata kama wewe hauoni, lakini upo.
Even if you don't see. But is available. He is available.
Upo.
If you remember where God, He took you from.
Ukikumbuka ni wapi ambapo Mungu amekutoa.
If you do what? Where God, He took you from.
Ukikumbuka Mungu amekutoa wapi.
If you remember.
Ukikumbuka.
If you don't remember, you cannot see the mighty hand of God upon your life.
Lakini kama hukumbuki, hauwezi kuona mkono mkuu wa Mungu kwenye maisha yako.
Every time what you see, the presence of the challenge.
Kila wakati utakachokiona ni uwepo tu wa changamoto.
The presence of what? Of the challenge.
Uwepo wa changamoto.
Every time, the presence of the challenge.
Kila wakati uwepo wa changamoto.
And there is no end of challenge.
Na hakuna mwisho wa changamoto.
There's no end of challenge.
Hakuna mwisho wa changamoto.
No end.
Hakuna mwisho.
Where the end of challenge?
Mwisho wake ni wapi?
The number of the challenge is what?
Lakini bado idadi ya changamoto imeongezeka.
Is increased. We thought if you reach the age of maybe there,
Tunafikiri kwamba labda ukifikia umri wa miaka,
praise God, hallelujah, maybe miaka 50, 60 huko 70, 70, wenye nafikiri kwa miaka 50, sema yani nikiwa mkubwa nitakuwa na raha. Yani nikiwa mkubwa kwa kweli sio nitaitwa baba nikiwa mkubwa. Ila ukiwa mkubwa unatamani kuwa mtoto. Mtoto anatamani kuwa mkubwa. Na mkubwa anatamani kwamba kwa muda ningepumzika. Niwe nini? Mtoto kwa muda. Kama Mungu anaruhusu kutoa likizo ya kuwa mtoto, hata kwa miaka 2 unakuwa mtoto, alafu baada kidogo anakurudisha tena kidogo uende uendelee kukua. Lakini huwezi kupumua kwa sababu ndio umeshakuwa mkubwa. The more you go up, the more you go up, the challenge become big, big, big.
kadiri unavyokuwa, changamoto inazidi kuwa kubwa.
Na saizi kama una watoto, kama una watoto ndio hivyo, wameoa, wamezaa wajukuu wote kwa babu. Kwa babu. Wajukuu kwa babu tena. Yaani umelea watoto wameshakuwa, wanasema huu ni muda sasa wa mimi na mwenzangu wa kupumzika. Tunajua tuna 10,000, tuna 20,000, tutakaa tutakula. Unasikia, nendeni kwa bibi yenu. Kwa bibi, kwa bibi, kwa babu. Mama hao wanaangania kukaa huko, wakae huko huko. Kuwakataa huwezi. The number of the challenge is increased.
Idadi ya changamoto inaongezeka.
It's increased.
Inaongezeka.
Praise God, hallelujah. So God love you so much. Stand up wherever you are right now.
Kwa hiyo Mungu anawapenda sana. Simama mahali ulipo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.